Yesu, Zakayo, niko juu ya mti. Mimi hapa, niko hapa.
Zakayo, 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 shuka kwenye huo mzabibu. Jioni ya leo tunaenda kula karamu katika nyumba yako.
Ndiyo mwalimu.
Zakayo,
Na tazama, siku ile ya mkate usiotiwa chachu, Yesu pamoja na wanafunzi wake walienda kwenye nyumba ya Zakayo kula chakula pamoja katika kumwaga Yesu Kristo.
Yatosha, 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 yatosha. Ngoja nitakupigia nipo kwenye karamu. Amini, amini, amini. Katika karamu ya leo usiku kuna mmoja kati yenu hatanisaliti.
Ni nani huyu? Hapana.
Atanisaliti katika jioni ya leo. Ni mimi Kristo. Na kipindi hichi hichi tunakula naye. Wala sio wewe Petro.
Ama itakuwa mimi.
Wala sio wewe Simoni.
Je, ni mimi Bwana amtoa manywele?
Na wala sio wewe Minywele.
Kwa kweli Yesu, kwa udogo wa mkate huu mimi nikusaliti wewe?
Wala sio wewe Filipo. Yuda, Yuda, Yuda.
Msaliti. Msaliti kweli.
Mwangalie kabila lake.
Kiingia tamaa.
Cheki na videvu vyake.
Jamani, nguo yake nyeusi. Kukwambia hilo ni nguo sasa.
Tazameni jinsi ya ufugaji wake wa kilemba.
Tofauti kabisa na sisi yani.
Msaliti huyu.
Mimi nilimwambia Yesu tangu mwanzo.
Macho yake yenyewe
Kwa vipande 30 Yuda utamsaliti mwana wa Adam, na sio vipande tu 30, utamsaliti kwa vipande 30, utamsaliti kwa Jordan 1, utamsaliti kwa Air Force na chaji ya KFC. Wewe utamkisi mwana wa Adam shavuni. Hata wewe unakulaje huku umechuchumaa? Na wewe utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika leo.
Mpaka wewe.
Alikuwa anaonekana mtakatifu sana.
Alikuwa karibu na Yesu. Midevu yake ikawa chachani.
Angalia midevu hii, haina huyu mimi.